Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Na jioni ya leo tunakualika ili tukaunganike pamoja katika kuchunguza Biblia. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Kanari tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba Mungu muumbaji mfalme, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya ulinzi mwema ambao umetujalia hadi leo hii. Tunakushukuru pia kwa Roho Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi akitufariji, akituongoza na kutufundisha. Kwa kipindi hiki ambacho umeruhusu kiwe hewani, twasema asante. Basi uwe na mtazamaji na msikilizaji, ili maneno haya tutakayoyasema yawe ni mapenzi ya mbingu. Tunakusihi ukatuondolee udhalimu wote, ili tuwe vyombo vya kutangaza habari njema ya wokovu. Hatimaye unaporejesha ufalme wako, kila mmoja aliyesikia sauti aweze kuurithi ule uzima wa milele. Tunaomba basi neema yako iwe juu yetu hadi kaditama, ndilo ombi letu katika jina la Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mwalimu Zack Kanari, mzee kutoka kule Kitengela, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ujambo, karibu sana katika kipindi.
Tunaye pia mwalimu wetu Gideon Akwera, maarufu wa Malika. Hilo jina ni mzito sana kwa theology. Mwalimu karibu.
Asante mtazamaji, karibu kwa kipindi cha leo.
Peter Sitati ndilo jina langu. Mwalimu, leo tunaangalia kazi ya Mwenyezi Mungu tena katika kufanya watu marafiki wa Mwenyezi Mungu. Lakini tunaangalia katika mazingira ya Roho Mtakatifu. Kwamba katika kazi hii tunamhitaji Roho Mtakatifu ili kazi hii ikafanyike. Na bila ya Roho Mtakatifu tutahubiri vitu ambavyo ni Roho Mtakatifu, yani vitu vyetu. Na mwisho ni kwamba tutawaongoza watu katika upotovu.
Kweli.
Lakini tunaona kwamba unajua, kama ni mimi nimeleta kitu basi mnahitaji ushauri wangu. Kwa sababu ni mimi ndio mwanzilishi. Tutahitaji ushauri wangu ili kitu kitendeke. Lakini shida nafikiri tulioko nayo katika dunia ni kwamba sisi tunaeneza ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe tunamweka kando sasa. Na madhumuni ya Mwenyezi Mungu ni kuokoa ama kuongoa roho zote.
Kweli.
Sasa tukiangalia katika mazingira ya Roho Mtakatifu ama ujio wake uwe mara ya kwanza, kwa sababu tunangojea mvua ya masika.
Ya masika.
Sasa tukiangalia katika hii mvua ya vuli tunaona kwamba kuna mambo ama ya vuli tunaona kwamba kuna mambo ambayo yalitendeka. Tukiangalia tunaona wanafunzi wa Yesu walikuwa wachache mno.
Kweli.
Sasa kazi hii tukiangalia kama wataenda kufanya, ingekuwa vigumu sana wao kuidhibitisha ama kutimiliza mambo Yesu aliwaambia. Unasikia anasema ni kama wataenda dunia nzima, kila mahali. Sasa itakuwa vipi? Haiwezekani jambo hili kwa sababu kuna ugumu fulani. Hata sisi tukiambiwa tukiondoka mwalimu, twende sijui niseme wapi, twende tuseme Siaya huko ndani huko kwa mahali Waluhya na Wajaluo
Mpakani.
wamepakana. Ukiangalia pengine dini ziko huko ama mitindo ya ibada ambayo iko huko ni mitindo ambayo kidogo pengine haiambatani na Biblia.
Ya ibada.
Sasa unaenda mahali haupajui, lakini inafika mahali ambapo lazima ueneze neno hili.
Kweli.
Sasa nafikiri pia kuna kitu kinahitajika, Mwalimu Kanari.
Asante. Kwa kweli wanafunzi waliona kama kwamba haiwezekani. Unajua Yesu anaposema enendeni ulimwenguni mzima, wanafunzi ni 12 na ulimwengu huu una watu wengi, waliona jambo hili ambalo linaonekana kama haliwezekani lilihitaji nguvu nje ya wanafunzi.
Kweli.
Na nguvu hiyo Kristo alikwisha ahidi kama tutakavyoangalia. Lakini nipende kusema kwamba je, iliwezekana? Ukisoma mwalimu kitabu cha Wakolosai 1:23 nasema kwamba kila kiumbe alipata habari njema ya wokovu.
Ndio.
Sasa niliposoma pale nilijiuliza, kutokana na wanafunzi 12, kila kiumbe duniani alipata habari njema, iliwezekanaje? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Na ukiangalia wanafunzi hao mwalimu, kwa kweli haikuwa kazi ambayo ilikuwa ni rahisi au ilikuwa ni kazi hivi hivi. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 aya ya 6.
Ndio.
Wanafunzi hawa wale ambao walikuwa kwenye mamlaka walisema watu hawa Wamepindua ulimwengu juu chini.
Juu chini.
Chini, eh.
Swali, waliwezaje?
Mm.
Ni kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ukweli ni kwamba tangu enzi hizo ulimwengu bado umepinduliwa juu chini na matendo makuu ambayo Roho aliwawezesha.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Mm-hmm.
Najua Yesu alisema enendeni mkwee Yerusalemu,
Mm. Mm-hmm.
Mm.
nitawatumia msaidizi mwingine.
Kweli.
Mm.
Alafu akasema na akija mtakuwa mashahidi.
Mm-hmm. Basi.
Sasa ndiye anasema akija mtakuwa mashahidi, sasa mtaenda. Ina maana hata yeye aliona kwamba hata hao wanaona kazi hii ni kubwa mno, pengine hawezi kuitimiza.
Mm. Mm-hmm. Kweli.
Mwalimu Akwera, kuna hii ahadi ya Yesu ambayo tunanena juu yake,
Mm.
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 pengine utupe kulianzaje, kuliendaje?
Asante. Kabla nipeane ahadi niseme jambo kidogo ya kwamba katika 4:31 Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume ndio.
Mm-hmm.
ya pia unaona kwamba Kristo anawaambia kwamba watakapopata hiyo roho watajawa na ujasiri. Jinsi ulisema walikuwa 12 wanashangaa sasa wanaenda vipi, wengine hawajasoma, wengine hata hawajai kutana na wengine hata hawajui kusema.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wavuvi.
Wavuvi. Lakini walipopata hiyo roho wakajawa na nini? Na ujasiri.
Mm-hmm.
Kumaanisha kwamba katika hali ya kutoa ushuhuda lazima iendane na roho.
Ndio.
Mm-hmm.
Maana unashuhudia yule Kristo ambaye alikuwa amesema kwamba nikienda nitawaletea msaidizi.
Kweli.
Huyu msaidizi alikuwa amshuhudie yeye Kristo.
Mm. Mm-hmm.
Naam. Kwa hivyo kuna hiyo ahadi ambayo ulikuwa umeeleza ya kwamba hiyo ahadi ingeweza kusaidia vipi.
Ndio.
Unapata kwamba hiyo ahadi ya Roho iliwapa kwanza kile kitu nimesema ujasiri, na wakawa na ile imani ya kwamba kumbe hatuko peke yetu hata
Kweli.
Mm-hmm.
kama ameenda. Na hiyo ahadi iliwapa nguvu, katika hiyo roho aliwapa nguvu ya kuweza kuenda maeneo zaidi ya pale. Unapata kwamba katika Matendo ya Mitume 1:8 inasema basi tutaanzia pale nyumbani, kisha tusonge pale Uyahudi, Yerusalemu, Yahudi, Samaria, alafu tusonge tuvuke kabisa.
Mm-hmm.
Kwa hivyo unapata ahadi hii ndio iliyowafanya nini?
Mm.
Iliyowasukuma kuendea hata nje ya mipaka.
Mm.
Naam. Mm.
Mwalimu Kanari, tunakuta kwamba huyu Roho, unajua aliposema nitawaletea msaidizi mwingine, hiyo ya Yohana 14 mstari wa 16, tunakuta kuna kitu kinakuja hapo, ama neno linaloletwa hapa ni Parakletos, helper.
Naam. Mm-hmm. Mm. Yohana 14. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwalimu, pengine utoe ufafanuzi. Najua hujaenda theology, lakini Roho huyo huyo tunaongea juu yake atakufunulia.
Asante. Lakini asante. Huyu Roho anayekuja kwa ajili ya kusaidia kama anavyosema Parakletos, ina maana kwamba atakuwa katika mstari wa msaada.
Kweli.
In fact, atakuwa ndiye anayefanya kusaidia, ndiye anayetekeleza hayo mambo ukiunganishwa naye. Na Roho huyu, hiyo kazi ambayo alikuwa aje kuifanya kwa ajili ya kushuhudia ni ile Yesu alioifanya. Yesu kitabu cha Yohana 17 anasema nimekutukuza duniani. Sasa anamwambia Mungu na anasema huyo Roho atakapokuja atanitukuza. Kwa hivyo ile kazi ya usaidizi ni kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya, Roho Mtakatifu amekuja kuitekeleza. Na ni kweli kwa hakika alikuwa na wao. Wapo waliokuwa gerezani alitembea na wao. Wapo waliokuwa katika hali ya hatari aliwapa huo msaada wa maisha ya kila siku.
Aha.
Mm-hmm.
Mambo gani pengine mengine mwalimu ambayo Roho Mtakatifu anatekeleza?
Asante. Jambo la kwanza ambalo ni la msingi, huyu Roho anapokuja anauhakikisha ulimwengu kwa dhambi. Najua lugha ya Kiingereza anasema convict. Kumbe mara nyingi tunapohubiri, ndugu mtazamaji, sisi hatuna uwezo wa kumshuhudia mtu kwamba amefanya dhambi. Roho aliye ndani yetu anakuwa ndani ya yule mtu na kumweleza kwamba kwa hakika hii ni dhambi. Kwa hivyo la msingi sana, ili ujue umefanya dhambi, Roho Mtakatifu ndiye anayekuwa ndani yako. Na ulimwengu huu anasema Mathayo 24:14 kwamba injili hii itahubiriwa kila mtu asikie, iwe ni shahidi.
Ule. Ndio.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu atatuwezesha kujua kwamba kwa hakika tumefanya dhambi. Jambo la pili, Roho Mtakatifu kama nilivyoona ni kwamba ataandaa nyoyo za wale wanaotafuta kweli. Oh, Tunapohubiri ni kwamba Roho Mtakatifu anatangulia mbele yetu.
Mm.
Ukiwa kanisani anazungumza na wanaokusikiliza. Ukiwa kwenye runinga kama hii bado anaandaa yule mtazamaji ili kwamba awe tayari kulipokea hilo neno.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na labda mwisho mwalimu, Roho Mtakatifu anawapa nguvu wale ambao wamelikubali neno la Mungu, the new converts, ili na wao wawe mashahidi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Oh, kumbe huwezi ukawa mtu ambaye umepokea neno la Mungu alafu ukatulia tu.
Aha.
Roho Mtakatifu anakuwezesha nao unakuwa shahidi.
Mhm. Mwalimu, nina vile nakuangalia tu.
Mm-hmm.
Asante. Nikiongezea, unajua tunasema kwamba Roho anasaidia, ni msaidizi.
Mm.
Mm.
Unajua msaidizi inamaanisha kwamba kuna upungufu mahali fulani, lazima usaidiwe.
Mhm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba Roho anatembea, alikuwa anatembea nao ama alikuwa atembea nao, na pia anatusaidia katika kutembea nasi katika maisha yetu ya kila siku.
Mm. Mm-hmm.
Jambo lingine, yeye ndiye anayetutayarisha kutoa ushuhuda huu.
Mm-hmm.
Ndipo anayetutayarisha kutoa ushuhuda huu, na ushuhuda huu ambao ni ushuhuda wa kufanya nini?
Kweli.
Wa kuweza kumfunua Yesu Kristo. Kwa hivyo unapata kwamba anatutayarisha.
Kweli.
Jambo lingine ni yeye anayetutayarisha katika kazi ambayo tunaenda kufanya.
Mm-hmm.
Maana jinsi umesema kwamba tunakuta watu ambao hawamjui Roho na si
Mm-hmm.
Mm.
kazi yako. Kwa hivyo yeye ndiye anayekutayarisha utakapokwenda kukutana na yule mtu.
Mm-hmm.
Na pia yeye ndiye ana convince the people.
Mhm. Mm.
Yeye ndiye atakayembadilisha yule mtu.
Shawishi.
Yeye atamshawishi ili aweze kubadilika. Mwisho tu, ni mengi tu lakini niongeze mwisho.
Mm.
Pia unajua katika hali ya kutoa ushuhuda you are encouraged ili uweze
Mm.
Mm.
kutoa. Si rahisi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo yeye ndiye anakuchochea, anasema neno hili umepata usikae nalo, unasikia ni kama linakuchoma.
Si rahisi. Mm-hmm. Mm-hmm.
Basi anakutoa ili uweze kufanya nini?
Mm.
Kutoa hiyo ushuhuda.
Aha.
Mwalimu, hapo hapo, mara nyingi tunapoandaa mikutano ya Injili, labda kwa bahati nzuri au si nzuri, kuna wale wanaojitolea kubatizwa, labda ni mtu mmoja.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Tumetumia mamilioni ya hela, alafu utampata mzee wa kanisa huyu hapa au yeyote yule, tulitumia milioni hii akaja mmoja.
Mm. Mm.
Hiyo si kazi yetu.
Si yako.
Yetu ni kupanda mbegu, alafu sasa Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ya kuwaleta wengine.
Ndiye atakayefanya kazi.
Hata mbegu ukipanda kwa shamba, ile sayansi hutendeka hapo, ikifa ndio ifu nini, wewe
Mm-hmm. Mm-hmm.
Haujui
hujui, wewe unakuta mahindi yamemea, huna habari wewe.
Mm-hmm. Kweli.
kabisa.
Nafikiri kwa jambo hilo, unajua ukisoma Yohana 17 mstari wa 4 inasema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa.
Mm-hmm. Kweli. Mm-hmm.
Sasa Yesu anasema alitumwa na akaja akamtukuza Mungu.
Mm-hmm. Kweli.
Alafu angalia Roho akija katika 16 mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Mm-hmm. Ehe. Kweli. Mm.
Sasa tunaona Yesu Mungu alimtuma akamtukuza Mungu.
Mm-hmm.
Alafu Roho anakuja kumtukuza Yesu.
Mm-hmm.
Na unajua yeye amesema pale uliposoma kwamba atakuja kuwaingiza katika, wacha niisome 16:13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli
Isome mwalimu. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kweli yote.
yote, kwa maana hata nena kwa
Mm-hmm.
Nena
shauri lake mwenyewe,
Mm.
lakini yote.
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana yake ni Yesu alitufunza ndio, lakini hiyo Roho atakuja
Mm-hmm. Mm-hmm. Kutilia msumari.
kutilia msumari aingie aeleweke.
Mm-hmm. Kweli.
Na sasa ile neno ambalo Yesu alitufunza.
Mm-hmm.
Asante walimu, tunaona kwamba nafikiri katika hali hii inaeleweka kwamba bila huyu Roho hii kazi ya Yesu haiwezekani, kwa
Kweli.
Iwezekani.
sababu yeye tu ndiye alikuja kama msaidizi mwingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aha. Alafu jambo lingine walimu, hebu tuongee juu ya kanisa. Mwalimu Akwera.
Mm-hmm.
Najua kuna makanisa mengi tu yanayofanya kazi, na kuna kanisa la Mungu na kuna makanisa. Sitaki kuongea juu ya makanisa, wacha niongee juu ya kanisa la Mungu.
Mm-hmm.
Je, hitaji la Roho ni muhimu vipi ama linashika sehemu gani katika kazi ya kanisa?
Asante sana.
Ama kanisa ambalo inaonekana imepewa uwezo wa Roho inakaa vipi?
Mm-hmm.
Asante sana. Tukiendelea tu kutoka pale ambapo tumesema kwamba tunapata kwamba Roho ndiye anafanya kazi, bali si watu ambao wanafanya kazi.
Mm.
Kwa hivyo kanisa ambalo liko na Roho ni kanisa ambalo linakubali kufanya kazi na kutoa matunda ya Roho Mtakatifu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lisiwe ni kanisa ambalo wanafanya kazi ndipo wamwalike Roho. Unajua kuna katika Hali ya kanisa la kweli ni kwamba ni Roho kwanza anakuja, then Roho anasaidia katika kufanya nini? Katika kufanya kazi.
Mm.
Na inapofanya kazi lazima kuwe na matunda. Jambo lingine katika hilo tu kanisa, unapata kwamba Roho alisema kwamba atatufundisha yote ambayo Kristo, atatukumbusha yote ambayo Kristo alifunza.
Mm. Mm.
Na Kristo naye bado kuna hiyo chain. So unapata kwamba katika ile mafundisho yote ambayo tumefunzwa, kanisa ambalo lina Roho litayazingatia hayo mafunzo ambayo Roho amefanya nini?
Mm.
Amefunza.
Okay. Mwalimu, mifano.
Mfano wa kwanza ni kwamba kanisa la awali lilipokutana, jambo lililotendeka ni kwamba neno la Mungu lilienea.
Kweli.
Ina maana kwamba kanisa lililo na Roho Mtakatifu, kila mmoja anakuwa mwinjilisti.
Inaweza.
Acha niseme hivyo, kila mmoja anakuwa shahidi.
Mm.
Ndio maana walipokutana, kila mmoja alitamani neno hili liwafikie wengine, wakaleta mali yao yote kwa pamoja,
Mm. Mhm.
Kweli.
ili kwamba sasa katika hali ya kueneza isikose.
Kitabu ya madeni ikafutwa.
Kitabu cha madeni kikafutwa. Alafu sasa ukileta ya kwako nilete ya kwangu, sasa mimi sina changu, lakini ni vyote ni vya Mungu, ili kwamba mtu asikose. Unajua, tunapoleta resources pamoja, ina maana Roho Mtakatifu ameondoa ubinafsi. Kwa hivyo ile dhana ya kuficha mali, hii ni yangu, haipo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaondoa pride, anaondoa ile kiburi, ile kwamba sasa kanisa la Mungu linakuwa na unity, linakuwa na ule umoja, na injili inaendelea katika hali zote.
Kiburi. Mwalimu, nataka muingie katika Matendo ya Mitume 4:4 na 31, Matendo ya Mitume 5:14 42. Mnipe tu habari zake.
Asante. 4:4 hiyo, utaangalia kwamba hapa Paulo bado anazungumza na makuhani na watu wengi wanaposikia, hasa anasema wengi waliosikia neno hilo wali
Mm. Mm.
Mwalimu, hapo ni Petro, si Paulo.
samani Petro.
Paulo alikuwa bado jambazi.
Asante. Wengi walioamini hesabu yao ya watu wanaume ikawa kama 5,000.
Mm.
Sasa kumbe kanisa linapofanya kazi, hapo nyuma ilikuwa
Hapo nyuma ilikuwa 3,000.
3,000.
3,000, hapa ni 5,000.
Mm. Mm.
Kule mbele 31 anasema watu wengi kadha wa kadha waliamini. Kumbe kanisa linapokuwa na Roho Mtakatifu idadi inazidi kuongezeka kila siku. Na Luka hapa anatupa idadi kamili, sio idadi ambayo ni abstract, kuonyesha kwamba matokeo ya utendakazi wa Roho Mtakatifu ni dhahiri, na ndio maana ameiwakilisha hapa.
Mm.
Watu wengi waliposikia neno hili kwa hakika waliingia kanisani. Kumbe Roho Mtakatifu anapokuwa nasi tunapofanya kazi hii, kanisa linaongezeka kila siku kila siku. Lakini swali mwalimu, leo kanisa linapungua watu wangapi? Kuna mtu akifungua mdomo kama ulivyosema, watu 1,000 wanaondoka.
Wanapotea.
Mm.
Kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo.
Mm.
Mm.
Mwalimu Akwera, nafikiri kuna vitu bado vingi vya kuongea hapa.
Mm.
Unajua tunakuta katika 5:42
Mm.
Mhm.
kwamba hawakuacha kufunza.
Mm.
Yaani watu wameokoka wengi lakini bado hii kazi bado inapigiwa msasa. Endelea mwalimu.
Mm.
Ukumbuke kwamba kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Ni kutukumbusha yale ambayo Kristo alitufunza.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo hata baada ya kuweza kuongoka na kanisa kujaa na hizo nambari, unaona kwamba Roho Mtakatifu alizidi kuwafunza. Maana katika kufunza, unajua katika hali ya imani pia kuna kukua.
Kweli?
Mm-hmm.
Unakuwa kutoka sehemu moja ukienda sehemu nyingine hadi nyingine, neema hadi nyingine.
Neema baada ya neema.
Kwa hivyo huwezi sema kwamba sasa Roho ameshakusaidia umebadilika, kwa sasa umekwisha pale.
Mm.
Uma flatten curve.
Umeshafika.
Umeflatten curve. Kwa hivyo bado kule kukua. Kwa hivyo ndio kwa sababu ya kufunza. Maana natazama kama Roho hangekuwa anakumbusha, tuseme watu wamebadilisha, kuna ule upande mwingine ukumbuke kuna ibilisi, basi naye atakuvuta pia kufunza kule kwingine.
Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba Roho kila saa anakukumbusha ili uweze kuweza.
Kuna kitu mwalimu, kwamba hata baada ya kuokoa watu 3,000 na 5,000 ama
Naam.
Mm-hmm.
kufanya kazi hii watu 3,000 5,000 wakaokolewa,
Hiyo.
Mm.
Mm.
sijasikia mahali wamejisifu.
Asante. Hawangeweza kujisifu kwa hali ya kawaida, hawangeweza kujisifu maana sio kazi yao.
Mm.
Tumesema ni kazi ya Roho. Wewe ni chombo, walikuwa vyombo. Na ukiwa chombo, wewe si mwangaza.
Wewe si mwangaza, wewe ni mbeba mwangaza.
Wewe ni mbeba mwangaza. Kwa hivyo sioni kama anayebeba mwangaza anaweza kujivunia kazi ambayo si yake. Na kama wangejivunia kazi haingesonga. Maana ingekuwa ni kazi ya mwili.
Na huyo si roho.
Ndio unaona mwanzoni walikuwa na uoga, hawangeweza, walikuwa wanashangaa watu
Mm-hmm. Mm.
Kweli.
12 dunia mzima. Lakini kupitia kwa Roho ndio wanafanya mambo Hata najua wengine walikuwa wanashangaa, maana ni mambo ya ajabu.
Kweli.
Ya kwa mfano kuna ile jambo moja nichukue kama kuongea lugha.
Mm.
Ukijipata ndugu Kanari unaongea lugha ambayo hujajifunza maishani mwako, lakini unaiongea
Mm.
Kiluya.
Kiluya vizuri sana. Unapata kwamba hata wewe mwenyewe utashangaa, kumaanisha kwamba wewe ni chombo tu.
Kuwezeshwa. Mm.
Kwa hivyo hangeweza kujisifu.
Mm-hmm. Hapo hapo mwalimu hawangeweza kujisifu kwa sababu Wakorintho wa kwanza 12 huyu Roho amepeanwa kutoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anapokuja, unajua alikuja kwa ajili ya kujenga kanisa,
Mm. Mm.
Mm.
sio kujijenga au kujenga mtu binafsi.
Mm-mm. Kweli.
Mm.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba huyu Roho alipokuja kwa gharama, alikuja kwa faida ya kanisa, kulijenga, kulikuza, na kwa hivyo sifa na utukufu zilikuwa zimrejee
Aleta gharama. Mm.
Rudie.
Mungu. Jambo jingine ukiangalia tu Wakorintho hiyo wa kwanza 15, kulikuwa na tatizo la kusambaratika.
Mm.
Umoja ulikuwa unaotoweka kwa ajili ya jambo la tohara,
Mm. Ya jambo la tohara.
Mm.
lakini huyu Roho aliwezesha ili kwamba jambo hili likawa limesuluhishwa, na sasa tunaona kwamba wale ambao hawakuwa wameingia katika tohara waliingia tohara ya kiroho, na sasa wanahesabika kama wana wa Ibrahimu ambao ni tuko katika imani moja.
Mm.
Kwa hivyo kumbe katika kanisa Roho analeta ule umoja kwa ajili ya jambo lolote ambalo ni matatizo yanayoweza kukinzana kanisani.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Jambo lingine pengine mwalimu niseme kwamba katika Matendo ya Mitume 7 tunakuta walichagua mashemazi.
Mm. Mm-hmm. Aha.
Lakini kuna jambo linasemwa hapo kwamba waliojawa Roho.
Mm.
Roho.
Ehe.
Sasa kumbe basi tukichagua watu tunastahili kuangalia watu waliojawa Roho.
Mm.
Na tutajuaje mwalimu Akwera? Nyinyi ni wazee wa makanisa, mtuambie hii story.
Mm.
Asante sana. Jambo la kwanza naweza sema kwamba tuna kifaa moja kwa moja ya kupima kwamba Kanari
Mm. Cha kupima. Amejawa.
Spiritometer.
spiritometer ameshaona. Lakini unapata kwamba Roho pia ana matunda.
Mm.
Kuna yale matunda ya Roho.
Anatunda.
Kwa hivyo yale matunda ambayo yanatoka kwa Roho Mtakatifu,
Mm-hmm.
Tutayaona.
hayo ndio
Mm-hmm.
Ni dhahiri.
tunayaona, ni dhahiri.
Mm.
Na jambo lingine pia, hata ikiwa tutachagua, tumesema kwamba kazi ambayo inafanyika kanisani ni kazi ambayo imeongozwa na Roho.
Mm.
Si sisi tunafanya.
Mm-hmm.
Hata tukimchagua mtu ambaye si sawa, unapata kwamba ni Roho ambaye atambadilisha.
Mm. Mm.
Kwa wakati mwingine kanisani unapata kwamba watu wanasema fulani haezi kazi, huyo sio, huwezi kumweka pale, huyo ukimwangalia huyo hata ana nguvu hata ya kutembea.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Lakini ukiangalia katika wale wanafunzi na kadhalika, wengine walikuwa dhaifu zaidi, lakini kazi ambao walifanya ni ya ajabu.
Mm.
Kwa hivyo tusimtazame
No, Marko alikuwa na uoga fulani, hata Paulo akamkataa.
Ehe.
Baadaye Paulo mwenyewe ndiye ana
Akasema ni wa msaada.
ni wa msaada. Kwa hivyo unapata kwamba wakati mwingine tusiangalie tu, unaweza pata kwamba hata mtu akichaguliwa ni Roho tu atamtu, bora kitu cha maana awe amekubali kutumika.
Mm. Mm.
Shida tu ni huwa pia tuna kabla twende tuchague na kabla Roho achague, si twende tuchague, kabla Roho achague sisi huwa tumechagua.
Mm-hmm.
Umechagua makosa.
Mm.
Na tumekaa chini tukaamua Kanari ndio first elder kwa sababu anatoka Nyamira, na hivyo hivyo tuna
Kapiga msasa. Mm.
Lakini mwalimu, si watu tunasema baadaye Roho alituongoza.
Si tunadanganyia Roho, tunamlazimishia Roho akubali hii story. Mwalimu Kanari.
Ikiwa katika hiyo hali mwalimu, tukifanya katika hiyo hali ambapo tumejichagulia, hata tukidanganyia Roho, yale matokeo yatatokea,
Naam.
Kazi haitafanyika kweli.
yataonyesha kwamba si ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Mwalimu Kanari, dakika 1.5.
Naam. Mm-hmm.
Roho Mtakatifu na ushahidi ama ushuhuda.
Mm-hmm. Asante. Roho Mtakatifu na ushuhuda.
Mm.
Niweze kusema kwamba jambo la kwanza lazima tuweze kujua kwamba huyu Roho anamshuhudia Yesu Kristo. Na najiuliza wanahusiana namna gani na huyu Yesu Kristo.
Mm.
Ukisoma kitabu hicho cha Yohana 1:1, basi tunaingia kwamba pale mwanzo kulikuwapo na neno.
Mm. Kuna neno.
Basi ukienda Mwanzo 1 tena mstari huo wa kwanza, kwa neno la Mungu mbingu na nchi ziliumbwa.
Mm.
Na ukiendelea hadi mstari ule wa 25 na kuendelea, basi na tumfanye mwanadamu. Huyo Roho huyo alikuwepo. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu Roho na ushuhuda, ni kwamba huyo Roho anatuwezesha kuonyesha matunda. Nitatoa tu mfano kwa haraka. Yupo Stefano. Stefano anapojawa na Roho Mtakatifu, anatolewa nje ili auawe, anamuona Yesu Kristo.
Mm.
Roho wa Mungu anamjaza licha ya kwamba anakufa, anashuhudia Kwamba kwa hakika Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kumbe Roho wa Mungu hata katika sehemu ya hatari bado tuna uwezo wa kushuhudia, maana sio sisi tunaofanya hivyo kwa mwili wa mwanadamu, lakini ni Roho ambaye anatuwezesha. Labda pia niweze kusema yupo Filipo. Roho wa Mungu anamjia Filipo, anamtoa, anampeleka hadi anakutana na towashi, anamshuhudia neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Isaia 53. Kumbe Roho wa Mungu ndiye anayetuwezesha, anatuondoa sehemu hii, labda ile ninakoishi Kitengela, anipeleke sehemu nyingine, kwa sababu kuna hitaji, kuna mtu ambaye anahitaji neema ya Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo ni Roho anayetuelekeza kuwafikia na wale ambao hawana habari.
Asante.
Mm-hmm.
Nafikiri muda wetu wa awamu ya kwanza umekwisha, lakini mtazamaji, tutarudi tena kutoka mapumziko na kuna mambo mazuri tu, lakini tumeelewa kwamba kazi hii ya Mungu bila Roho Mtakatifu haiwezekani, kwamba yeye ndiye hututangulia, yeye ndiye hutayarisha nyoyo kabla tuziendee.
Mm. Mm.
Sasa tusijisifu tukasema nilihubiri watu 2000.
Mm-hmm.
Nafikiri mimi nikihubiri watu 2000 wabatizwe sitashikika, nitaacha kazi mwaka.
Mm.
Ujinga tu niko nayo, lakini tunaona kwamba inawezekana kwamba Roho akutangulie kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Sasa anapokuja kukusukuma ili uende ukafanye, tayari ametayarisha Roho,
Mm. Mm.
Kabisa.
Amina.
ndio kazi yake.
Kabisa.
Mm-hmm.
Tunaenda mapumziko, lakini usicheze mbali, tutakaporudi tutaendelea na kipindi chetu. Barikiwa. Hii ni awamu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Mwalimu, nafikiri tulikuwa tunanena juu ya Roho Mtakatifu na ushuhuda. Mwalimu Akwera, nafikiri kwa mambo aliyosema mwalimu wetu, najua kuna mambo nataka kuongeza.
Asante. Roho Mtakatifu na ushuhuda.
Mm.
Unajua tumesema kwamba Kristo alimtukuza Mungu.
Ndio.
Mm-hmm.
Naye Roho alipokuja akamtukuza Kristo.
Mm-hmm.
Kwa hivyo yeye anayeweza kutusaidia kumjua Kristo vizuri ni hiyo Roho.
Mm.
Kwa hivyo yeye ndiye atatusaidia kuweza kushuhudia.
Mm.
Kumbuka kwamba kuna ushuhuda mara mbili. Kuna wale walikuwa na Kristo wenyewe, waliona kama wanafunzi, na kuna wale walipata ujumbe huu wa kuona Kristo.
Mm. Mm.
Lakini wote kupitia kwa Roho wanashuhudia kitu moja.
Kimoja. Mm.
So unapata kwamba Roho anatukumbusha, inakuwa ni kana kwamba sisi pia tulikuwa pale kama wanafunzi na tunaweza kutetea katika huo ushuhuda.
Mm.
Ndio.
Na kuna mifano mingi tu ambayo unaona kwamba katika hali ya wale ambao walikuwa wanahubiri, kwa mfano ukiangalia kama Paulo, unapata kwamba Paulo kupitia kwa Roho Mtakatifu aliweza kushuhudia kupitia kwa neno la Mungu.
Mm.
Ndio.
Mm.
Unapata kwamba anasema kwamba neno la Mungu ni Kristo, neno la Mungu ni Roho, neno la Mungu ni Mungu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo alikuwa anashuhudia yale yote ambayo yalikuweko hata katika Agano la Kale hadi Agano Jipya kupitia tu kwa huyo Roho.
Mm. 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 Mm.
Pia ukimwangalia kama Stefano, Stefano anapopigwa mawe pale, unaona Stefano anamshuhudia nani?
Mm.
Kristo pale akiwa katika hiyo hali, ama akiwa mbele ya wale makuhani, wale ambao walikuwa na mhukumu, unaona anashuhudia na ana ujasiri huo wote. Na pia unaangalia hata wakati wa kujawa na Roho Mtakatifu, wakati wa Pentekoste, Petro kupitia kwa Roho anasoma hata kitabu cha nani?
Mm.
Cha Yoeli.
Yoeli.
Mm.
Oh, wanaelewa kumbe mambo haya kumbe 2:14.
Yoeli 2.
Kumbe mambo haya si wakati huu tu yalikuweko, hata wakati ule pia anashuhudia.
Mm-hmm. Mm.
So unapata kwamba Roho Mtakatifu anashuhudia Kristo anayemjua. Kwa hivyo kama mimi naweza sema namshuhudia Kristo, kwa akili zangu ni uongo. Maana anayemjua Kristo ni lazima awe mmoja wa miungu hiyo,
Mm-hmm.
Kweli.
acha niseme hivyo.
Mwalimu.
Naam. Na kwa kipindi hiki ambacho tunaishi, Roho Mtakatifu bado anatamani kutuwezesha sisi.
Kabisa. Kabisa.
Sasa mwalimu, mara nyingi watu husema kwamba wameokoka, wamejawa na Roho Mtakatifu. Sasa acha niseme hivi. Paulo ama Petero aliuliza hivi, je, mlipobatizwa mlibatizwa kwa Roho? Wakasema hata kumsikia hawajawahi kumsikia.
Matendo 19, kuanzia mstari wa kwanza.
Hujamsikia.
Ehe. Kumbe yawezekana umebatizwa huko kanisani, wewe ni muumini lakini huna roho.
Huna harufu.
Huna harufu ya Roho.
Harufu hata ya roho.
Sasa ina maana gani? Roho yeye yupo siku zote, anahitaji ili tuweze kuomba. Na tutaomba vipi? Anasema Luka 11 ile aya yake ya 13. Anauliza tu, anatoa mfano, mimi kama baba ambaye ni muovu, yule Abel na Abi waulize mkate, si ninaweza kumpa na vile ambavyo anahitaji.
Mkate. Ameuliza.
Kweli.
Sasa anauliza huyu Mungu Si zaidi ya mimi
Mm.
Mm.
ambaye tukimwomba Roho Mtakatifu atatupa kwa hakika.
Tupa.
Kweli.
Mm.
Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ni kwamba tukamwombe huyu Roho Mtakatifu, atatujaza.
Mm.
Mungu atatujaza. Yeye ndiye atakayetuwezesha kuwa mashahidi kama alivyotuagizia.
Amina.
Lakini mwalimu, wakati mwingine
Amina.
Mm.
tumeona kuna watu ambao kidogo tu, asante.
Mm. Mwalimu, muda wetu si nini, kwa haraka ndio.
Kuna watu ambao wanasema kwamba hao ndio wanajawa tu na roho, ya kwamba hao ndio wanaweza jawa na roho, wanapeana alafu waongee katika lugha, ya kwamba hii roho inachagua watu fulani katika kanisa.
Mm-hmm. Wanapeana. Mm. Mm.
Mm.
Sijui ni vipi, Nashangaa because najua kwamba
Mm. Nafikiri wiki iliyopita ile nyingine tuliongea, tulifanya
Juma lililopita tulipiga msasa sana swala hili la
kwa hivyo roho anaweza chagua mtu yote, roho anaweza tumiwa kwa mtu yote.
hilo jambo leo. Hebu tuisome Wakorintho wa kwanza 12:11.
Mm.
Hiyo
Yes, jibu lake liko hapo. Korintho wa kwanza 12:11 inasema,
12.
Mm.
lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama
Mhm. Mhm. Mhm.
Apenda.
apendavyo yeye.
Ndavyo mwenyewe.
Sasa huwezi sema wewe ndio unapeana Roho Mtakatifu.
Mm-mm.
Mm-mm. Hauna huo uwezo, unapeana kama nani wewe?
Hauna uwezo. Naam, naam.
Hata ukiwekelea mikono si kwamba unaniwekea Roho.
Mm-mm.
Paulo aliwekelea watu mikono, lakini Roho mwenyewe alishuka.
Akateremka.
Ehe.
Si eti Paulo anaweza, wewe unaweza huwezi mchukua Mungu ukagawa.
Hatuwezi gawa
Ukagawa. Lazima Mungu mwenyewe agawe.
Ambia wewe kwera kilo 2.
ya roho.
Haiwezekani hiyo.
Mm.
Je, Mwalimu Kanari,
Naam.
nikubali tu niulize hili swali lakini kwa muda mfupi, kwamba sisi tunaweza fanyaje, tunaweza ishi vipi, ni nini tunastahili tukitende
Mm.
Mm.
ili tukapate huyu Roho? Nafikiri jambo muhimu sana.
Mm.
Mm. Sasa la msingi mwalimu, ili tuweze kumpata huyu Roho, jambo la kwanza ni kumwamini yeye aliyemtuma Roho ambaye ni Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mm.
Unajua anasema kwamba huyo Roho anapokuja anamwakilisha hapa duniani, lazima tumwamini hivyo. La pili ni kwamba ili Roho aje ni muhimu sana tufunge na kuomba. Roho haji, unajua Mungu anataka tuhusike katika hali hii, tuwe vyombo katika hali ya ukombozi kupitia Roho Mtakatifu, lakini ili tumpate lazima tutengeze mambo ya nyumba yetu ambao ni moyo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tutafunga, tutaomba, alafu Mungu atamjaza huyo Roho Mtakatifu kwetu.
Mm.
Tufuate mfano tu wa wanafunzi walikuwa Yerusalemu kwa hizo siku zote wakifunga na kuomba. Kwa hivyo hilo ndilo tutakalolifanya ili tumpate huyo Roho Mtakatifu, na tuwe tayari kwamba sisi sasa tu mbele yako, basi katutumie upendavyo.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Unajua pia kuna ile Yohana 14:15 inasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mtazishika sheria. Mm-hmm.
Alafu anasema nami
Mm. Mm-hmm. Nitamuomba Baba.
Baba
sasa kumbe mkifanya sehemu yenu,
yenu
Ehe.
nami nitamwomba Baba naye
Ehe. Mm-hmm.
nawe atawe
Hata.
atawapa yule msaidizi.
roho.
Mm-hmm.
Mm.
Sasa kumbe yule msaidizi anapewa wale wanatii.
Ehe.
Ukisoma Warumi 5:32 inasema naye akawapa Roho wale waliomtii.
Mm-hmm.
Utiifu unapatikana katika sheria.
Mm-hmm.
Ndio maana hiyo 16 ya Yohana mstari wa 8 inasema akija atahukumu wa ulimwengu dhidi ya
Mm-hmm. Mm. Ulimwengu.
Mm.
dhambi.
Mm-hmm.
Dhambi ni nini? Ni uvunjaji wa
Ni uasi au ehe,
Wa sheria.
sheria. Unaona?
ehe.
Mm.
Sasa kumbe ndio tunajua, oh, kumbe atakuja kutuwezesha kutii sheria.
Mm.
Mm-hmm. Amina mwalimu.
Mambo matamu sana.
Na sheria ni tabia ya Mungu.
Kwanza ni tabia ya juu zaidi ya Mungu.
Ya Mungu.
Mwalimu Wakwera, Roho Mtakatifu, neno na ushuhuda.
Mm. Asante. Roho Mtakatifu na ushuhuda.
Mm.
Katika Matendo ya Mitume 4:4 tunaona kwamba waliosikia maneno yale
Mm. Mm.
Mm.
walishangaa na wakaamini.
Mm.
Kupata kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia katika kushuhudia katika neno.
Mm-hmm.
Kweli.
Mm.
Tunashuhudia katika neno, maana neno lile pia ukiliangalia waliloliandika pia nao walifanya nini? Waliongozwa
Na
Mm.
na Roho.
Roho. Mm-hmm.
Kwa hivyo unapata neno na Roho Mtakatifu zinaenda pamoja. Kwa hivyo huwezi kutamka maneno yako ama kuhubiri maneno yako binafsi na useme
Mm-hmm.
Mm.
yanatoka kwa Mungu. Kwa hivyo kumbe maneno yatokayo kwa Mungu ni yale ambayo umeongozwa na nani?
Mm.
Na Roho, maana zinaenda pamoja.
Mm-hmm.
Na nilikuwa nimepeana mifano tu kadhaa kama Petero katika Matendo ya Mitume 2:41 tunaona pia naye anashuhudia kwa kusoma neno, anasoma kile kitabu cha Joeli.
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
Pia tunamwona Paulo pia akishuhudia kwa kuweza kusoma kutoka katika lile neno tu. Kwa hivyo ndio kina Paulo asome lile neno, ni Roho ambaye amefanya nini?
Mm. Alimwezesha.
Amemsukuma. Kwa hivyo hata tunapoenda kushuhudia ama kuwafikia wengine, maneno ambayo sisi tutayatoa ama ambayo tutaongea si yetu,
Mm.
Kweli.
Mhm.
ni maneno ambayo Roho ametusaidia kushuhudia kupitia maandiko.
Mhm.
Kwa hivyo yeyote anayeshuhudia, unajua ninaweza shuhudia kutoka yangu na niseme Kristo amesema ama Mungu ameniambia niseme, haiko sawa.
Mhm. Mm. Mhm.
Maana yote ambayo Roho anatusaidia kushuhudia, anasema kwamba yapo na alikuja kutilia mkazo, hakuleta yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Amina. Amina. Mwalimu Kanali.
Nitatoa mfano. Ukisoma hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 8, 18, yupo Apolo.
Tumanne.
Apolo alikuwa ni msomi wa maandiko, naye alijua tu habari za na Myahudi
Na ni Myahudi boss.
Peke yake.
alijua tu ubatizo wa Yohana peke yake, lakini alipomruhusu Roho Mtakatifu kwa kusoma andiko, alifika katika nyumba ya Priscilla na Akila, na tunaona matokeo kwamba watu hawa walipovuviwa na Roho walibadilika, na nyumba ya Priscilla na Akila ikawa ni nyumba ya kuwapokea watu wa Mungu. Kwa hivyo kumbe kuna nguvu kupitia Roho Mtakatifu na neno litakalotuwezesha kushuhudia ili tuweze kufanya watu wengine wapate ile neno. Mm.
Na unaona hapa pia tunapoangalia tunaona, unajua Apolo kwenda kwa nyumba ya kina Priscilla na Aquila haikumaanisha ati kwa sababu waliona wamuite kwao.
Mm. Mm-hmm.
Ni Roho alikuwa ametayarisha hii kazi yote.
Mm-mm. Ni kweli.
Na inawezekana walimu kwamba unajua mara nyingi tunahubiri alafu watu wanakuambia twende kwetu utuombee kwa nyumba yetu.
Mm. Mm. Ehe.
Na mara nyingi sisi hukataa.
Yeah.
Mimi hukataa.
Ni nafasi nzuri tu, huwezi ukajua utasema nini liwajenge.
Na ni nafasi ya kuhubiri. Ama pengine kuna mtu kwa hiyo nyumba wewe una habari.
Mhm, mhm, mm,
Wameona huyu mtu akienda kwetu akiongea na ule mtu pengine anaweza sikia.
mhm, mm,
Sasa saa zingine walimu wahubiri tu tuweke majembe chini na maringo kidogo.
mhm.
Unajua saa zingine unaangalia unaona huyu mtu sasa kwake hey, kuna kiti hata ya
Tunyenyekee tufike. Mhm.
Hana kitu huyu.
mimi kukaa. Unaingia hiyo nyumba unaweka viti ya plastic. Sasa wewe unaangalia viti vya plastic unashinda.
Mm.
Sasa hapa.
Mhm.
Ujinga ni mwingi sana. Sasa wewe huwezi jua Mungu amekuleta kwa nini. Wanaweza kuwa pia wameamini ubatizo wa Yohana peke yake.
Ni kweli. Mm. Mhm.
Hawajaelewa ubatizo wa Roho.
Ni kweli. Kwa hivyo uwepo wako pale.
Sasa uwepo wako pale
Mhm.
Utawasaidia.
utawafunulia wako waelewe kwamba oh, kumbe wokovu ni kwa neema na ni kwa imani.
Mm. Mhm. Mhm. Amina.
Alafu ndio waache kufikiria wokovu ni kwa matendo yao.
Mhm.
Walimu, nafikiri ninaiwekaweka katika njia
Umeiweka
Hilo jambo ni sawa
fulani
katika njia sawa kabisa.
kabisa mwalimu.
lieleweke. Asante. Walimu, pia tunaona hili neno tunalolifunza, kuna wakati ambapo tunaenda kuhubiri na inawezekana kwamba maneno unayasema,
Mm. Mm.
mwalimu, najua unajua naelekea.
Sijajua vile kumalizia lakini.
Mwalimu, endelea.
Asante. Mara nyingi mwalimu, tunaposimama mimbarini kwa ajili ya kuhubiri, watu wengi hasa karne ya 21, watu wengi tunahubiri mambo yetu, hadithi yetu, yani filosofa zetu, falsafa.
Falsafa.
Lakini hapa tunaambiwa kwamba neno hilo ambalo tunastahili kulileta ni neno ambalo ni la Mungu. Na ujue pia kuna wakati mwingine unaposimama kuhubiri, umeandaa mahubiri yako, unapoendelea huyu Roho anapokuwa ndani yako anakupeleka polepole, ukaleta mambo ambayo yanafaa kwa wakati huo, sio yale ulikuwa umeyapanga. Kwa hivyo kumbe umepangia wiki nzima, umeomba kuhusu hilo jambo.
Na umepangia wiki mzima.
Sasa unaposimama kuhubiri, unasoma lile fungu, alafu Roho anakupa maneno ya kuyanena. Kwa hivyo kumbe huyu Roho ndiye anayejua hitaji la wale wanaokusikiliza. Kwa hivyo naomba tumruhusu ili kwamba anene kupitia kwetu. Jambo jingine mwalimu ni kwamba huyo Roho katika hali ya kuyanena maneno. Unajua Yohana 1:14 anasema huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hivyo kumbe katika hali ya kuhubiri neno ni huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunahubiri habari njema ya Yesu Kristo na habari ya msalaba na ukombozi.
Kweli.
Hayo yote tutawezeshwa na Roho. Mwisho kabisa, unajua ni muhimu mtazamaji afahamu jambo hili kwamba hili neno atakayetuwezesha kulisema na kulielewa ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Petero wa kwanza 1:21, hili neno la unabii Wa kwanza hiyo 19 kwanza.
Petero wa pili 1:19.
Ehe, kwamba hilo neno la unabii umeletwa apendavyo.
Hakuna unabii ambao ulikuja kwa kufasiriwa kwa mtu binafsi.
Kwa akili za mwanadamu.
Ehe, asante. Hilo ni jambo la kwanza.
Acha nikusomee mwalimu,
Nisome mwalimu,
Mm.
usije
nikakanganya pale.
inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao
Mhm.
Mm.
kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Mm. Mm.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu
Damu.
Mhm.
wakiongozwa na Roho.
Asante. Kwa hivyo kunena ni kuongozwa kwa Roho na ni kunena yale yanayotokana kwa Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ndilo himizo langu mwalimu.
Na Waibrania 4:12 mwalimu, hiyo haya najua unaipenda.
Neno la Mungu li hai.
Eh.
Jamani, hili neno linaweza likamfikia mtu yeyote yule. Maana yake ni kwamba hakuna mtu mgumu, awe ni mlevi, awe ni msherati, awe ni mwizi, yani
Mm.
Hata muuaji.
linaweza hata muuaji, linaondoa uchafu na udhalimu wa mtu huyo na kumfanya awe kiumbe kipya na kubadilisha mawazo yake, kubadilisha moyo wake, hasa yale ya kale yanapita.
Mm.
Kwa hivyo hili neno linafanya upya mwalimu, kwa kifupi.
Mm.
Mwalimu, hapo hapo tu kwamba ile neno uwezo wake wa kubadilisha ama kazi yake hasa ama sehemu ya Roho Mtakatifu katika kubadilisha mtu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Asante sana.
Mm.
Jambo moja ukumbuke kwamba Roho hachagui, ni yeye mwenyewe kulingana, anapeana kulingana na vile apendavyo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa tumesoma ya kwamba hivyo. Na kwa hivyo haangalii katika mipaka, iwe ni mipaka ya tuseme mume ama mke, iwe ni hali ya kuwa tajiri ama maskini
Mm. Mm-hmm.
Kabila.
ama kikabila, haangalii.
Mm. Mm.
Anaweza hata kutumia yule mtu ambao machoni pa wanadamu anaonekana ni kitu dhaifu ama mbaya sana, lakini akambadilisha na kumpa ukweli.
Mm-hmm.
Kwa mfano kama Paulo.
Huo ndio uwezo. Mm.
Paulo muuaji hatari sana, angekuwa wakati huu angekuwa mahali Kamiti, lakini tazama jinsi alivyobadilishwa na akaweza kuhubiri Injili hata sisi tulivyokaa hapa tukaweza kupata.
Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba Roho ana uwezo wa kubadilisha hata kile ambacho hakiwezi kubadilishwa na kiweze kubadilika. Na ni kupitia tu katika huyo Roho ndio unaona hata viumbe ambazo zilikuwa zinaonekana katika Agano la Kale zifanyi kazi kama wanawake, tunaona katika Agano Jipya wakiwa na sehemu yao na wakifanya kazi ya ajabu sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna jambo tu ambalo pia ninalifikiria pale ambalo nimeshangaa nalo kuhusu Roho, ya kwamba kazi yetu sisi si kubadilisha, sisi tu ni kushuhudia.
Mm. Mm-hmm.
Kweli.
Kwa hivyo tunaitwa tu kushuhudia kwa kuongozwa na Roho, alafu ile kazi nyingine iwachie pale Roho mwenyewe afanye nini, afanye.
Ni roho. Mm.
Kwa hivyo si vyema kuweza kuhuzunika ikiwa umehubiri alafu watu hakuna mtu umepata.
Amekuja mtu mmoja.
Mm.
Hiyo usihuzunike, maana sio kazi yako.
Mm.
Yeah.
Hata Nikodemo aliokolewa mmoja tu.
Mm-hmm.
Na huyo Nikodemo ndiye alifanya kazi kubwa, yeye ndiye alitoa hela zake. Wanafunzi wa Yesu aliposema atakuja Roho Mtakatifu, Roho alipokuja yeye ndiye alitoa pesa nyingi
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pesa nyingi.
zaidi watu kwenda kazi nje.
Mm. Mm-hmm.
Sasa hata ukibadilisha mmoja katika sehemu fulani ama eneo, utakuta kwamba pengine yeye ndiye
Mm-hmm.
Atabadilisha wengine kabisa.
atawaleta wengi. Mwalimu, nafikiri pia kuna mfano hai katika Agano Jipya hili
Mm.
Mm.
kwa kazi ya Roho kumbadilisha mtu na kwa uwezo wa Roho kumbadilisha mtu.
Asante. Wapo watu wengi Mungu amewabariki katika uso wa dunia na wanaishi kwa jinsi kadri maisha yao yalivyo mpaka watakapokutana na Roho ndio utagundua kumbe huyu alikuwa tayari kulipokea neno.
Mm. Mm.
Kwa mfano yupo Lydia katika Biblia hapa, alikuwa ni mwanabiashara mashuhuri.
Mm. Mm. Mm.
Na Paulo anapokwenda pale, unajua watu walikuwa wakiwa wachache wanaketi kando ya mto ili wanasemezana.
Mm. Mm.
Lydia huyu alimfaa sana Paulo. Kwa sababu gani? Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu au kupokea Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alimwezesha. Sasa akawa msaada pia wa kusaidia Injili kuendelea. Huo ni mfano ulio hai kwamba wapo watu mashuhuri ambao Roho anaponena na wao wanakuja kusaidia kanisa na kusaidia kufikisha ujumbe katika ulimwengu mzima. Mfano mwingine yupo yule, unakumbuka Paulo na Sila wapo gerezani.
Sila ndio alitupwa korokoroni.
Ehe, hasa na unajua ilikuwa sheria kwamba wahalifu hao wasiondoke. Anapogutuka anashangaa milango imefunguka. Akaamua sasa hapa kabla ni wawe afadhali nife. Akachukua kisu anataka kujiua.
Paulo anasema sisi hawa hapa.
Mm.
Yaani nataka uweze kuona kwamba aliposema hivyo huyu bwana akajua hapa si nguvu ya kawaida.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu alikuwa amemwandaa bwana huyu. Na kwa hivyo akasema nifanye nini nipate kuokoka.
Mm.
Uwezo wa Roho Mtakatifu kwa shuhuda.
Ndio.
Paulo sasa anamwambia tubu, ukabatizwe, utaokoka.
Mm.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba Roho Mtakatifu anabadilisha. Na anabadilisha wale ambao hukutarajia wangebadilika.
Mm.
Na ni vizuri pia unapopitia mambo kadha wa kadha, mruhusu tu Roho yeye anene na aweze kujibu maswali mengine, maana wewe unaweza kuharibu.
Mwalimu, umenena jambo la korokoroni.
Mm.
Walipotoka pale wakaenda kwa huyo askari nyumbani, wakamhubiria na usiku huo huo wakambatiza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Walimweka kwa happiness class. Najua nyinyi ndio wazee. Walimweka darasa la ubatizo. Sikatai kufunza watu ni kuzuri, lakini mtu akija leo lazima angoje miezi mitatu.
Ehe. Mm-hmm. Mm-hmm. Sasa mwalimu, kwa kweli kabisa mtu akija leo na amepata huu ujumbe akatamani kubatizwa,
Mm. Mm.
Mm.
aaminie ataokoka na abatizwe.
Mm-hmm.
Sasa unaona jambo la kwanza ni wokovu. Alishaamini ndani ya moyo.
Inasema aaminie na kubatizwa ataokoka.
Aaminie na kubatizwa. Sasa la msingi ni kwamba muhimu aamini, mbatize, mlete katika darasa la furaha. Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Wapo watu wengi wanajitolea kwenye mikutano ya laiki, ni mlevi au labda ana matatizo fulani, tunamwambia tulia kiasi, ubadilike alafu uje.
Mm. Hapa kuna masharti. Hapa kuna masharti ya wazee.
Masharti haya sijui yakoje.
Huwezi kuja tu na kuingia kubatizwa.
Lazima tukuangalie ubadilike kwanza.
Yeah, lazima tujue na ufanye mtihani.
Mm-hmm. Lakini hiyo si silabasi mwalimu ya mbingu eh?
Ujue. Yeah. Acha nisikie wazee sasa.
Jua Roho hana silabasi, na vile tulivyosema kwamba hatuna kifaa cha kuweza kupima.
Mm.
Kuna uwezekano hata ufanye mtihani na ukabatizwa,
Mm.
Mimi nishafanyia hiyo mtihani.
lakini
Mimi nasema kitu hai.
Mm-hmm.
bado wewe ni yule yule tu, haujabadilika, lakini kwa nje imeonekana kwamba wewe ulifanya mtihani ukapasi.
Sitataja kanisa.
Mm.
Lakini unapata kwamba kazi ya Roho, tunasita tukisema kwamba kazi ya Roho haiwezi kuweza kuongozwa na wanadamu.
Mm.
Roho hufanya kazi jinsi apendavyo. Na vile tumesema katika kitabu hicho cha Mathayo 28 ambayo inasema kwamba tukiangalia jinsi ilivyokuwa, walienda wakahubiri, baada ya kuhubiri na kubatiza, basi ndio watu wakafunzwa.
Mm. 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 Mm.
Maana kazi ya Roho si ya siku moja,
Ndio.
Mm.
kazi ya Roho inaendelea inaendelea.
Ni endelevu. Mm.
Mwalimu, kuna jambo hapa katika Matendo ya Mitume 17:30, niruhusu tu nisome tu.
Dakika moja mwalimu.
Mm-hmm.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila
Mm. Mm-hmm.
Watubu.
mahali watubu.
Mm-hmm.
Inafaa watu watubu. Unajua, unapoanza kuangalia watu katika macho ya nje, hapo inafaa utubu.
Mm.
Jambo lingine, Roho sasa ametoa ile zama za ujinga, maana ametufunza kweli.
Mm.
Kwa hivyo hakutakuwa na mtu ambaye atasema mimi sijapata ukweli ili niweze kutubu.
Kweli.
Mm.
Maana baada ya kutubu, kumbuka kuna nini? Hukumu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo Roho anakuja anafanya kazi ili tuweze kutusaidia katika kutubu. Na ukumbuke kwamba hakuna dhambi ambayo watasamehewa wanadamu.
Mm.
Dhambi zote watasamehewa wanadamu ila moja tu,
Ya
Yeah.
kazi ya kumkufuru Roho.
kukufuru roho.
Kwa hivyo ukimkufuru Roho, usipomkubali, basi hakuna kutubu.
Mm.
Asante. Nafikiri ni Mathayo 12:31
Naam.
Mm-hmm.
ambaye inasema ukimkufuru roho hauna toba.
Mm.
Kwanza mstari wa 32 inasema hutasamehewa dunia hii wala ijaye.
Wala
Sasa ina maana kwamba unajua shida iliyoko hapa mtazamaji ni hii, hapo ndio nitamalizia hili jambo kwamba Yesu alipoenda akakaa mkono wa kuume wa
utakuwa umepotea milele. Mm.
Baba.
Baba akamtuma Roho ashuke.
Naam.
Mm-hmm.
Roho alipokuja amekuja kumtukuza Yesu, maanake kuweza kuweka ukweli wote ndani yetu,
Wote.
Mm-hmm.
mambo yote aliyotufunza Yesu, ili tunapoamini tukafae viti vya mbinguni.
Naam.
Nafikiri pia ni kueleza hivi kwamba Baba alimtuma Yesu, Yesu akamtuma Roho.
Mm-hmm.
Aliyeko hapa duniani ambaye ni wa kutuokoa ni Roho.
Mm.
Roho.
Mm-hmm.
Sasa ukimkataa Roho huna msaidizi mwingine.
Tatizo mwingine.
Mm-hmm.
Naam.
Hauna msaidizi mwingine. Ina maana kwamba umetenda jambo ambalo halina msamaha, kwa sababu sasa yule ambaye angekuokoa umemkataa, hutaokolewa na nani?
Mm.
Naam.
Ndio tunasema basi inabidi tuelewe jambo hili, kwa sababu kuna watu pia wanatuambia pana, Roho Ni Yesu tu amerudi.
Mm-hmm.
Tunakubali Roho na Yesu ni kitu
Kitu moja.
Mhm.
kimoja, lakini kuna Baba aliyemtuma Yesu, Yesu aliyemtuma Roho. Ndio maana hapa inasema ukimkataa Roho, ukimfanyia Mungu, ukimfanya dhambi dhidi ya Mungu utasamehewa, dhambi dhidi ya Yesu utasamehewa,
Mm.
Utasamehewa.
Lakini
lakini si dhidi ya Roho.
Roho
Sasa kama huyo Roho ndio Yesu
mm.
katika ufahamu ambao wenzetu wanafunza, mbona inasema inamtofautisha na
Wengi
na Yesu.
Baba na ndio maana tunasema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho.
Mwana na Roho.
Nafikiri jambo hilo linaeleweka vizuri.
Naeleweka
Mm.
Nafikiri walimu pia tuelewe mwisho kwamba wanafunzi wote walipata uwezo ambao hawakuwa nao mwanzo.
kabisa.
Watu wote tunaosikia waliokolewa walibadilika maisha yao hata hatuwezi amini.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa tunajua kumbe huyu Roho ndiye anayetubidiisha sisi kuingia katika uwepo wa Mungu na kutenda makuu haya.
Amina,
Naam.
Mwalimu, nafikiri utufungie kwa ombi.
Asante, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunalimidi jina lako, tunakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, tunakushukuru kwa Yesu Kristo ambaye ulimtuma duniani akafa kwa ajili yetu, na ulipomtoa mbinguni akaweza kumtuma Roho Mtakatifu ambaye amekuja kwetu kuweza kutufunza kweli yote ambayo uliweza kutufunza hapa duniani. Tunakushukuru kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaomba kwamba azidi kututumia kama vyombo tu, ili Kristo matakwa yako yote ambayo uliyetaka kuyafanyika yaweze kufanyika hapa duniani, na ujapo mara ya pili tuweze kuwa pamoja nawe. Kristo, wakati huu pia tunaombea wale ambao wako na shida mbalimbali kupitia magonjwa ambayo yamejaa duniani, ya kwamba unapozuru wengine nao pia uweze kuwakumbuka katika siku hii ya leo. Baba, wakati huu tunapofunga kipindi hiki, tunaomba kwamba Roho aweze kuwa pamoja na mtazamaji, ya kwamba yale ambayo tumenena kama wanadamu tu yaweze kuwa ya manufaa kupitia kwa Roho Mtakatifu, na aweze kuongoa jinsi apendavyo. Katika jina la Yesu nimeomba.
Amen.
amen.
Asante sana walimu, Mungu awabariki. Mtazamaji, asubuhi kipindi hiki kitarudiwa kikiwa kinaletwa kwako moja kwa moja na mwalimu wetu Tabnacha atakuwa na kikundi cha walimu wengine, na tunatumai kwamba utabarikiwa. Uwe na usiku mwema, Mungu akujalie.